Ramadhani, Ramadhani yetu njema imetena tufikia, tufungeni kwa wema tupate malizia, tufungeni kwa wema.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pengine wakati mwingine ndugu yangu Muislam, tunaweza ingia katika mitihani kadhaa, na hii ishatukuta wengi, na wengi wetu wamepata mitihani aina hii, mitihani ya kudaiwa ya deni. Pengine una nyumba yako unadaiwa, ambaye kwamba wewe mwenyewe unaishi ndani yake, unadaiwa nyumba ile. Pengine sehemu ambayo kwamba unapofanya kazi unafaa kulipa kila mwezi. Pengine kitu ambacho kwamba wewe unachokivaa, unachokula, unadaiwa. Kuna ile hisia ya kwamba mimi siko mja huru wakati ambao kwamba wewe unapodaiwa, lakini hakuna njia ambayo kwamba sisi tunaweza jitoa katika njia ile. Hakuna hali ambayo kwamba tunaweza jitoa katika hali ile, na hakuna njia ya kujitoa katika tabu ile isipokuwa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, chukua haya maneno na uifanyie kazi. Na mimi pia nahusia nafsi yangu nichukue haya maneno na niifanyie kazi, kwamba hakuna ambaye anaweza kutupatia makhraj, yani kutupatia njia ya kuweza kutoka katika deni hizi na katika matatizo haya na katika kufatwa na watu ambao kwamba wanaotudai isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama huwezi amini, basi turudi katika historia tuangalie wangapi ambao kwamba wamekuwa na matatizo, majanga makubwa na Mwenyezi Mungu amewapatia makhraji. Katika dua inasema Allahumma qdhi anna dain, e Mola, iqdhi, tulipie, anna dain, sisi kutokamana na deni, yani ile deni ambayo kwamba sisi tunayo, ewe Mola tuondolee, ewe Mola tuweke mbali na deni ambayo kwamba sisi tunadaiwa. Kwa maana hakuna kitu kibaya ndugu yangu kama kudaiwa katika sehemu mbalimbali. Hakuna kitu kibaya kama hilo, na mwenye atakuondoa katika hali hiyo hakuna isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua inaendelea, wa aghnina min alfaqr, na ututajirishe ewe Mola kutokamana na ufakiri ambaye kwamba sisi tunaye. Tunahitajia tuwe na hali nzuri, tunahitajia tuwe na hali ya kupata uns, hali ya kupata matumaini wakati ambao kwamba tunasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na hali ya kufikiria nafikiria hili nafikiria ile, bali tufikirie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na ile hali ya kuwa na wasiwasi katika maisha yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu pia tujalie tutoke katika hiyo hali. Na naanza mimi na nafsi yangu, na kuhusia pia wewe mtazamaji na mwenzangu Muislam, wakati ambao kwamba tunapoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumuomba, tujue kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia makhraj, Mwenyezi Mungu atakujalia makhraj, atakujalia nafasi na tundu ya kutoka katika shida ambayo kwamba wewe ulioko ndani yake. Ndio katika dua inasema wa aghnina min alfaqr, na ututajirishe kutokamana na ufakiri ambayo kwamba sisi tuliomo ndani mwayo. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani hii abadilishe hali zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika unyenyekevu aweze kubadilisha Matatizo ambayo kwamba sisi tunayo katika jamii zetu, matatizo ambayo kwamba tunakumbana nayo, matatizo aina yote ile ambayo kwamba tunayo, Mwenyezi Mungu aibadilishe, atupe raha ili tuweze kumwabudu inavyotakikana. Ndugu yangu Muislam, tukumbukane katika dua siku hizi tukufu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa wale ambao kama wanasikia kauli ya Mwenyezi Mungu na wanakuwa ni wenye kuifuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.